Karibu manzee kwa Futaa Fan Analysis manzee, hii ni show unapenda, hii ni show ya mafans wote wa ball, mahali tuna share opinion, views manzee, tuna agree, tuna disagree on matters regarding football. Kabla unajua hii ni ya World Cup pia, na leo hivi tunataka to discuss Group A. Group A iko na Brazil, tuko na
Kuna Croatia, kuna hiyo hapo Mexico, Cameroon. Cameroon ndio imerepresent Africa kwa hii group.
Kabisa. So kesho unajua kuna game ya Brazil na Croatia. Hiyo ndio inatufungulia. So wewe uko upande gani?
Hilo ndio game ya kwanza. Ah, mi obvious niko upande ya Brazil. So unajua ile bao ile alifunga Liverpool ilinibamba sana.
Eh? Janzo ufala.
So lazima nimsupport.
Mi kama kawaida niko Croatia. Unajua mu support team iko na majina ngumu. Sipendagi team zina majina rahisi rahisi.
Ah, hizo majina.
Ukisikia Mandzukic, Kovacic, Modric.
But hawa si hata kupronounce hizo majina ni hard.
Hizo ndio mu support team zina majina ngumu.
Hizo majina. Unafikiri support no.
Si Neymar, Willian. Hizo jina rahisi rahisi.
Ai, lakini Neymar pia jina ngumu. Unajua jina imaanishe tu pia hao ni watacheza ati ni timu ngumu.
Wanacheza ngumu, wanacheza pia timu ngumu.
Hakuna kitu kaa hiyo. Brazil unajua hii ni cult, hii ball ni cult kutoka huko kwao.
Haijalishi pia Croatia ball ni cult.
Alafu
Kama hujui, for your information. Pia Croatia watu wana worship ball.
but si kama Brazil. Brazil unajua kila mtu anajua, hata ukiangalia story ya samba na nini.
Lakini already nishaona already mshapanga kila kitu vile mnataka kuharamia watu Brazil.
Kwa nini? Kwa nini?
Already magrao zinakakaa deza.
Hapana, hizo story ya magrao, hiyo ni story ya FIFA.
Tayari. Hatuwezi cheza
FIFA ndio alidelay kutoa do.
Brazil, sikiza Brazil.
Alafu
We imagine si after 2010 World Cup South Africa, aja jamaa amekuwa na how many years of preparation.
hiyo ni
Hakuna grao hata moja surface ni poa. Hata leo tulikuwa tunaona mbali England wacheza na Italy. Hiyo grao inakaaje?
nilikuwa naicheki, but unajua lazima understand kitu moja.
Vumbi. Vumbi, nyasi ni tatu.
Unajua Brazil unajua pia kuna msoto huko sana. Hata ulikuwa unaona wasee, wale wasee walikuwa naishi huko wenyewe wamecamp nje ya stadi. Hawataki wasee waingie huko kufanya hiyo job, mariot, kila kitu.
Sasa
Gava wenyewe pia do kuget ni shida.
so prediction za kesho game ya kwanza.
Game ya kwanza tumeweza kuambia Brazil watachapa Croatia 2-0. Nikakwambia nani lazima Hulk lazima afunge, Neymar lazima afunge.
Chali yangu wachaga kuota.
Hiyo Brazil wako home na kila mtu atakuwa pale.
Sikiza. Sikiza, ni sawa. Unajua mtu anakuja anapigwa kwa nyumba yake.
Ai, hiyo Brazil, hiyo si story ya Brazil.
Game inaisha 2-2 kesho. Mandzukic, Rakitic.
Wewe tena wanataka draw. Si hataki story ya draw.
Tunajua lazima kwanza tufungue hivyo kwanza. Unajua hiyo yenyu ni kama sasa unaanza kupiga chai kabla uanze, kabla main course.
Si unajua Brazil.
Lazima kwanza ujichangamshe na Brazil.
Unaona?
Tuko na game pia next ili itafuatilia after Brazil. Cameroon, Mexico.
Na Mexico. Okay, hapo hapo nda support Cameroon juu Africa nini, but even though nimesikia wamekuwa na mashida shida mob za hizo za allowances.
Hawatacheza poa.
Ah, lakini wame nini wamesema lazima watajikakamua kwa ajili hiyo
Hiyo story ya Salo hiyo mawages na nini, I think maybe kidogo
itawa affect psychologically itawa affect, lakini vile walisortiwa at least nafikiria maybe hiyo morali imerudi.
Alafu pia mtu kaa Eto'o akitoka Chelsea, ndio the time anza season yake ya Chelsea pia alikuwa fungi ati sana, alikuwa alafu unajua yeye ndio tegemeo actually.
Ameanza ku
Kila mtu ni yeye na,
kwa hiyo si kila mtu hata si unaona huko Brazil vile amefika hivi, kila mtu anamwangalia, anajua huyu ndio kila kitu.
lakini pia usidharau Mexico sababu jo wako na Hernandez Subua, kuna Dos Santos pia.
Hernandez pia, unaona Hernandez vile amekuwa akisumbuanga huko Man U. Dos Santos, Dos Santos pia last time aling'ara sana nini South Africa.
Dos Santos pia kwa maflanks mambio. Hapa katikati unajua kuna ule boy ule Hector Herrera.
Ah, Hector nishamsikia.
Herrera pia jo ni msee mmoja very very creative.
Nishamsikia.
So pia Cameroon nafikiri na walk in the park. South wanafaulize South Africa.
Hiyo game ya kwanza.
Game ya kwanza walijionea.
Si walitoka, baadaye walitoka 1-1.
Yeah.
So hiyo morali wako nayo nafikiria wataipeleka.
So pia hiyo game ya Cameroon pia personally I think prediction zangu draw. I think tutaanza World Cup na draw mbili.
Ah, hiyo Cameroon hiyo ni 1-0 kwa ajili nafikiria Eto'o lazima atafunga.
Hapana. Cameroon
Unajua Eto'o amecheza World Cup, yeye ndio sasa ni kama the oldest yani player pale mwenye amekaa on stage.
sikia hata Mourinho akimwambia waga mzee.
Sasa akifunga anafunga akitembea hivyo.
Anajishika mgongo.
Sasa kitu iko hapo, yeye anataka kuprove, anataka ku nini rekodi yake at least kuonyesha hawa wasee ni veteran kwa hiyo game.
Mimi nakwambia, mark my words, World Cup inaanza na draw mbili. Maybe tukiingia the next game sasa ndo tutaanza kuona mawini.
Ile ya kwanza Brazil. Pana Brazil hiyo nimekwambia hiyo tulimalizana, hiyo ni 2-0.
Hii ingine ni 1-0 kwa ajili ya story ya kina Eto'o.
Acha nikwambie hata usijihype sababu ya Neymar.
Azizi Neymar peke yake.
Neymar ni mtu mmoja.
In fact, nimesemaje, Neymar atafunga, Hulk pia atafunga.
Hulk, mimi
Kama Neymar atafunga, ngoja kwanza, kama Neymar atafunga, Willian pia atafunga. Kwa ajili Willian haiko overrated
hata kunitajia maplayer overrated. Hata ili niambia nani Hulk ni overrated. Kusema tu ukweli.
na Willian
Willian player kupoa.
exactly na Silva.
But Hulk, Silva defense. But Joe
Wale sasa kama defense iko compact, kwa defense kuna Luiz, kuna huyu Silva, Neymar atafungia wapi?
but unajua, wacha nikwambie, unajua kwa nini nakwambia, ngoja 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 nikwambie kwa nini jamaa atafungwa. Unacheki goalkeeper wao Cesar. Ule jamaa ni very unreliable. Joe, notice games zao jamaa akipigiwa goma shots. Yeye si shot stopper. Yeye shinda kitema, anatema. Na unajua Joe Mandzukic hizo hapo ndio malisa Mandzukic hupenda. Chakula ile ni ndondo.
Najua yo upenda hizo manini hizo za kwa but unajua sasa kitu ita nini Mandzukic, huyo Mandzukic huyo ni defense.
Ile na meza. Hiyo ni kama mrenda, unameza bila kutafuna. No, but sasa
Defense kwa ajili ukiangalia nani Luiz amecheza, amekuwa akicheza poa sana defense.
Luiz waga 50-50.
No, ako poa, mse anajua hiyo marking, mse ako poa sana.
Luiz ako 50-50.
Alafu kuna mteka wakina Ramirez hapo kwa mid, unaona? Anajua kuhold sana ball na nini pia kuzidistribute. Unaona? So nafikiria hiyo wako sorted out vizuri kabisa.
Kesho tutakuwa tuna review Group B. So make sure umesubscribe, umecomment na umelike. Ama vipi? Hii imekuwa Futaa Fan Analysis.